Leo nilikuwa na waziri kwa mada ya mambo ya uchumi, na kati ya yale ya uchumi niliyoyaona ambayo mama ameshughulikia sana ni hasa kuongeza fursa za sehemu mbalimbali za uchumi, hasa kushirikisha private sector. Amekuwa na mikutano ya mara kwa mara pamoja na private sector ili waweze kuelewana katika utekelezaji wa ile blueprint ambayo aliikuta ipo, lakini utekelezaji wake ulikuwa haujachukua kasi ambayo imechukua sasa. Kwa hiyo private sector ili kuweza kupanua wigo wa ukuaji wa uchumi, kupanua wigo wa wanaoshiriki katika masuala ya uchumi, ile ilikuwa sehemu kubwa sana katika awamu hii. Pili, kuzungumzia namna ya mageuzi ya sekta muhimu hasa kilimo na viwanda na madini. Amesukuma kwa upana wake kwa maana ya kuongeza uzalishaji, lakini vilevile kuongeza tija katika sekta hizo na kuongeza value addition hasa kwenye kilimo na kwenye madini vilevile. Niseme kwamba na ishu kubwa ambayo ameweza kuishughulikia ni kuongeza mahusiano ya kiuchumi na nchi kuanzia nchi jirani mpaka nchi nyingine ambayo imeweza kuongezeka kwa uwekezaji kutoka nje, FDI, foreign direct investment, imeongezeka kubwa kubwa kubwa, na pamoja na uwekezaji wa ndani, domestic investment, nayo imeongezeka kubwa ambayo imepelekea uchumi kukua kwa kasi kuliko ambavyo alikuta nyuma.
Tumeshuhudia katika kipindi cha COVID-19 nchi nyingi zikitetereka kiuchumi, Tanzania ikiwemo. Labda ni maeneo gani ambayo kama mchumi unaona serikali itilie mkazo ili tuweze kusogea tena kurudi katika ule ukuaji uchumi wa mwanzo?
Sehemu iliyoumia sana ni ya utalii, na utalii ndio mama aliwekea mkazo sana, akaongoza hata ile filamu ya utalii, na sasa hivi utalii umeonyesha bounce back. Nilikuta yuko kwenye 700,000 watalii, sasa hivi wako 1,800,000 na inazidi kupanda. Kwa hiyo hilo eneo liliumia sana kwa sababu kabla ajali, na kile kitendo cha kuruhusu vaccination, kuruhusu yani vaccination iliwapa imani zaidi wageni, kwa sababu kumbe wanaweza wakaja wakakuta mazingira ambayo yamefanyiwa kazi.
Asante.